Habari za saa hizi, karibu tena kwenye chaneli yetu, na leo tutaenda kujifunza namna ya kutengeneza butter icing. Hapo nimetumia Blue Band ile ndogo kabisa 1500, nimetumia ladha ya vanilla na icing sugar gramu 500 mfuko mmoja. Hatua ya kwanza, nachukua icing sugar yangu naweka kwenye bakuli langu ambalo nitatumia kukorogea. Naweka yote hii hapa, unaweza kupambia keki nzima kabisa na ukamaliza tu hii icing sugar gramu 500. Nikishaweka icing sugar yangu, mimi napendaga kutoboa hapo katikati, kuweka kama kashimo. Nikishaweka kama kashimo hapo katikati, naweka Blue Band yangu. Kama hapo hivyo unaona hapo natoboa, naweka kashimo. Hapo naweka Blue Band yangu kopo dogo ya gramu 100. Nikishaiweka hapo, naweka na ladha yangu kijiko kimoja. Sema hapa inakolea sana, nimeweka mfuniko nusu, inashika sana hii. Nikishaweka hivyo, basi naanza kuipiga piga taratibu, ila naanzia hapo katikati ndo naenda pembeni. Kwa hiyo naanzia kuipiga hapo katikati huku unasogea pembeni kama hapo unavyoona. Naipiga kuanzia katikati naenda pembeni. Kama una comment hapo chini kipi hujaelewa, maswali, kumbuka kusubscribe, bonyeza alama nyekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe ili wa kwanza kupata video zetu kadri zinavyotoka. Lakini pia kumbuka kulike, comment na kushare. Hapo naendelea kupiga mpaka itakaposhika kote. Unaipiga, unahakikisha yote imeshika. Kama ikiwa nzito sana, unaongeza maji kikombe kimoja. Na ili upambe keki yako iwe nzuri, hakikisha haiwi laini sana. Ikiwa uji uji, utashindwa kupamba keki yako vizuri au kuweka maua kwenye keki. Hapo unaipiga vizuri taratibu mpaka yote ishike. Hapo nimeadi maji kikombe kimoja, naendelea kuipiga vizuri taratibu mpaka ishike yote. Kama unatumia mwiko au mchapio ule, kama una mashine pia unaweza, lakini hakikisha unaipiga mpaka yote inashika. Hapo tena nimeongeza maji kijiko kimoja. Unavyoona inakuwa laini hapo, inazidi kuwa laini. Hapo imekuwa laini kabisa nzuri, ambayo unaweza ukapambia keki yako bila kupata shida zozote. Ukiweka nzito sana pia unaweza ukapamba keki kwa shida, na ukiweka laini sana uji uji utashindwa hata kutengeneza maua mazuri. Ala hapo nimeweka wastani na nimehakikisha nimepiga na imekolea kote kama mnavyoiona hapo. Nimemaliza, ndio hiyo hapo, imetoka nzuri kabisa. Hii nilitumia nikapamba keki yangu moja nzuri kabisa. Ila video ya hiyo keki kuipamba sikuirekodi, nitairekodi siku nyingine, lakini ndio hiyo hapo butter icing yangu ishakuwa tayari na keki niliyopambia ndio hiyo hapo kama mnavyoiona. Karibu, usisahau kulike, comment and